Na sasa tuelekee Nakuru ambapo wanafunzi kadhaa walizimia baada ya kuvuta gesi ya vitoa machozi pale polisi na waandamanaji walipokabiliana kwa siku ya tano sasa katika mitaa ya Bondeni, Kivumbini, Flamingo, Manyani na Lakeview katika kaunti hiyo. Hali ya mshike mshike ilitanda kwa zaidi ya saa 6 huku polisi na waandamanaji wakikabiliana. Aidha, waandamanaji wanashinikiza kuachiliwa huru kwa kijana mmoja Brian Odhiambo aliyekamatwa na maafisa wa shirika la KWS katika mbuga ya Nakuru Jumamosi iliyopita. Evans Asiba anaarifu.
Ni kisa cha mtego wa panya huwanasa hadi wasiokuwemo. Wanafunzi katika shule ya upili ya Kimathi wakizidiwa na gesi ya vitoa machozi, moshi ukitawala hewa kote kwa zaidi ya saa 8. Waandamanaji waliotaka kuachiliwa huru kwa mvuvi aliyekamatwa na maafisa wa KWS katika mbuga ya wanyama wa pori ya Nakuru, ila walionekana kulemewa. Vijana hawa wakiapa kuandamana hadi mmoja wao atakapopatikana.
Ulikuja na mtoto ama?
Tuko na mtoto.
Hali gani amestuka?
Amestuka, macho analia macho na kunyongwa na hiyo tear gas.
Waandamanaji hao wakizidisha hasira zao hadi mbugani, wakiingia kupitia sehemu za Langalanga 46 walikoakisha moto ndani ya mbuga.
Wameua kijana wetu mmoja ambaye alikuwa anajituma, anaitwa Brayo. Tumemtafuta, tumemkosa. Tunajaribu kuambia tupee mwili, wamekataa. Wamekataa, wameficha mwili, na si mara ya kwanza. Wamefanya hivyo, hii ni mara ya pili wakipoteza mwili ya pili. Tumechoma park juu ya vitu ambazo wanatufanyia, kutushika huko ndani, kutupiga, kutudhulumu, na hakuna makosa tumefanya.
Na kadri makabiliano yalivyochacha ndivyo maafisa wa polisi walivyoongezeka. Baada ya saa nyingi ya pata shika, polisi waliweza kudhibiti vijana hao.
Sisi tuna mambo na gava, tunataka tu watupatie mtu wetu Brayo, sisi tutulie. Watupatie tu mwili ya Brayo, sisi tutulie. Wanatuchapa mpaka risasi, wanatuchapa na risasi tukitafuta Brayo.
Viongozi wa kisiasa na wanaharakati wakitaka idara ya upelelezi kuwajibika, huku polisi wakisema maafisa 13 wa KWS wamehojiwa kuhusiana na kisa hicho.
Wanasema ati waliwacha dereva kwa gari na maabusu. Ati maabusu akaomba nafasi atolewe, aregezwe mikono ndio aweze kujisaidia. Hapo naye ati akakimbia ndani ya msitu. Hiyo ndio zile sababu ambazo wanapeana, lakini sisi hatukubaliane na yao kwa sababu huyu kijana alikuwa amepigwa sana to an extent hangeweza hata kusimama, kwa sababu hata wao kumweka kwenye gari walimbebania kwa kumvuta mikono na miguu, kumuinua juu na kwenda kumtupa ndani ya gari.
Milio ya bunduki na vitosa machozi vimetawala hewa katika eneo hili la bondeni kwa zaidi ya saa 3, wakazi hapa wakiwa na swali moja, ni wapi alipo Brian Odhiambo? Evans Asiba, runinga ya Citizen, Bondeni, kaunti ya Nakuru.